Moja tu Maguru ndio ifanye mimi na wewe tutengane.
Mara nyingi huwa inatokea. Unaweza kumwamini mtu ila asione thamani yako.
Najua kama nimekukosea.
Mjinga ni mimi eh? Kwa mjini hata wewe. Nilikuwa mjinga. Okay. Acha nirudi mjini. Nitarudi. Sawa. Wala mimi sikupendi tena.
Maguru. Ni bahati mbaya Maguru.
Bahati mbaya kunisaliti mimi, si ndio? Sawa. Mimi nimekusamehe. Kusamehe. Fresh. Acha nikapumzike mjini. Nikikaa sawa nitarudi.
Sasa ndo nimejua thamani ya upendo wangu iko wapi. Pia nimegundua thamani ya upendo wako iko wapi. Naomba yaishe babangu.
Lakini mimi sikupendi.
Maguru. Oya babu. Fresh babu. Mama kuniacha. Fresh. Mimi nitakomaa. Ila nakupenda sana.
We Maguru. Kulikoni?
Sio kitu.
Sio kitu na unalia kwa sauti.
Nataka kwenda mjini.
Ha? Sasa unataka kwenda mjini? Ndio kae hapo ulie kwa sauti kama mtoto mwenyewe amekatazwa kwenda likizo. Eti.
Fiza.
Fiza? Fiza akafanya nini?
Nimefumania Fiza. Mimi nimetoka mjini nampata yeye kwa mapenzi yote. Leo mimi ananisaliti.
I Siwe mjinga wewe.
Nimetoka mjini, nimeacha kila kitu kwa sababu yake. Leo mimi ananisaliti leo. Ni Fidha nilimpenda sana. Hakuna mwanamke yoyote ule ambaye nimempenda zaidi yake. Lakini ndo malipo alolipa Fidha.
Sikiza nikwambie kitu kakaangu. Wewe ni mwanaume. Unasikia? Wewe ni kidume, lazima kidume kila siku akutane na matatizo. Alafu wewe hauwezi kushindana na mwanamke. Ule mwanamke ndo ameamua vile. Ameamua kuwa malaya. Ni juzi hapo umefika. Leo uamue kuondoka kwa sababu ya mtu mmoja mpumbavu asiyofikiri, asiyowaza uwepo wa mtu, asiyowaza hisia za mtu. Huyo sio mtu. Mapenzi kweli yanauma, lakini kitu kikishatokea haina budi wewe kukipokea. Nadhani umenielewa kakaangu. Komaa. Maguru, umeamua kuondoka bila ridhaa yangu. Maneno niliyoongea kwenye kinywa changu kamwe hayaturudi kwenye mdomo wangu. Mguu huo unaotoa hapa kuondoka bila baraka zangu mimi dada yako, kamwe hutokuja kufanikiwa. Mimi dada yako nimeanza kuliona jua. Ninajua usichokijua wewe. Maguru, kwa heri.
Dada bora kumwombea mdogo wake mazuri. Cha ajabu wewe unaniombea mimi mabaya.
Sijasema kwa ubaya, ila ni alama za upendo kwako kakaangu.
Sote tumeumbwa na Mungu. Mungu pekee ndo aloniumba na yeye ndo atajua mimi nitaishi vipi. Na ikiwa mguu ulionileta hapa ulikuja na baraka na unaondoka leo, basi ukirudi utakuwa na baraka pia.
Nakutakia safari njema.
Asante. Ila wewe pia nakuombea kwa Mungu ubaki salama.
Sasa nisikilize. Sasa hivi ushakuwa ni mtu mzima. Sijui unanielewa? Na sio kila unaloambiwa utoke hapo uende ukaseme. Mengine utakiwa uyaweke hapa kifuani. Sawa?
Sikiliza. Unaiona hii? Hii ni dawa. Na hii dawa inatakiwa iweke kwa bibi.
Dada,
Uiweke kwa bibi. Utakapoiweka kwa bibi, najua itafanya kazi gani. Na ufanye juu chini. Umtege yule bwana.
mimi kia Mungu mimi siwezi.
Unasemaje? Usiweze kwa sababu gani?
Lakini dada, yule si kakaangu kabisa dadangu.
We, kakwambia nani? Nisikilize. Yule hauzaliwi naye tumbo moja na wala hamshei kwamba wewe ni wa mama mdogo wala mama mkubwa na wala sio kusema baba mdogo wala mkubwa. Yule sio kaka yako. Yule sio kaka yako. Kwa hiyo ninakuomba hii dawa fanya kama nilivyokuambia. Shika.
Dada, mimi namheshimu yule dadangu.
Hebu. Na ufanye nilivyokuambia. Sawa? Jitahidi kadi unavyoweza wewe. Umenielewa? Uweze hata nikakuweke mwenyewe. Haya.
Mbona ingia bila hodi?
Samahani, nilipitiwa.
Na mbona ingia chumbani ukiwa uchi?
Kawaida tu.
Hivyo unajua mimi nani yako?
Tatizo hisia.
Uona kichaa?
Tulia basi. Mimi nakupenda sana. Yaani nikwambie tu ninakupenda sana.
Hilda, unafikiria kweli wewe?
Nini? Nini?
Wewe una pepo gani? Wewe vipi? Uona unafanya nini wewe?
Asante sana kwa chakula chako, lakini sipo tayari kuifanya kazi yake. Mimi sipo special kwa kuua.
Yaani nakwambia unikome. Hivi ni mtu gani ambaye uelewi ukiambiwa kila siku unaambiwa king'ang'anizi kama sasa mimi hivi ulivyo jamani mimi nikupeleke wapi?
Usiongee na mimi kama mbovu wa masikio.
Mbona hapo unajiona mzima?
Tuzungumze taratibu. Sio, umenielewa?
Yaani wewe uzungumze na mimi taratibu. Hivi wewe mimi nipeleke wapi? Hivi ulivyo jamani unanitia nuksi tu wewe. Mbona unanitia nuksi?
Vitu hivi vinaenda taratibu. Mimi nimechoka kukaa sebuleni kila siku na kudonyoa donyoa. Ndio maana nimekuita hapa sehemu.
Unanidonyoa mimi kuku. Mimi kuku.
Tulia nikwambie, usiongee na mimi kama mimi mbovu wa masikio. Ndio maana mimi nimekuita hapa sehemu ya kujificha tuzungumze taratibu.
Mwenyezi Mungu ananitia nuksi jamani. Hivi wewe mtu kama hivi nikupeleke wapi wewe?
Upo hapo? Sasa sikia nikwambie ujue. Mimi sasa hivi nimeshachoka, unakuona unanipanda maungoni.
Kwani nikupanda mabegani?
Yaani unanitekenya tekenya, unanitekenya tekenya. Sasa nakuona unavyojisi unavyozidi kushuka. Umeona? We mtoto, we mchawi. Unaweza kabisa kutunza siri.
Mchawi wewe bwana eh? Wewe mchawi na wewe dada yako.
Una mtoto gani? Wewe unajua kuficha siri. Au unaweza kuficha vitu vya kichawi? Hata hili hapa wewe unaweza kulificha. Sikiza. Mtoto kama popo. Kichawi hicho na utanitaka. Kilazima utanitaka. Mmoja watu hawajaniona. Goddamn shit. You will never walk alone. Come on. Bring on. One day yes. Yes between us. Mpaka nimeongea Kiingereza imeniuma. Imeniuma. Kuna jambo nitalifanya. Kuna jambo nitalifanya. Kama mwanaume najikaza kiume. Kukataliwa mbele ya uchochoro mijusi na kuona jambo moja gumu sana. Yaani nakataliwa mbele ya mijusi hapa tu, so hapa tu watu hawapo. Na inaniuma. Baridi. Barida wauni barida.